Na simanzi vimetawala katika mazishi ya mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT AKWILINA Akwilini ambayo amefanyika katika kijiji cha Marangu Kitowo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Akiongoza ibada ya mazishi iliyofanyika katika kanisa Katoliki jimbo la Moshi, parokia Mtakatifu Teresia Mtoto wa Yesu, Padre Manuel Limo amewataka Tanzania kufanya maombi kwa kujiandaa, maana kifo hakiepukiki.
Wapendwa, sisi tulioumbwa na Mwenyezi Mungu tumekirimiwa paji la akili na utashi. Vipawa hivi tuvitumie kama Mwenyezi Mungu anavyotaka na si vinginevyo. Akili ituangaze tuweze kuchagua yaliyo, tuweze kung'amua yaliyo mema, kufikiri yaliyo mema, na utashi utuongoze kuchagua yaliyo mema.
Akitoa salamu za familia, kaka marehemu Moi Kiyeu ameiomba serikali kuwabaini wahusika na kutoa majibu ya uchunguzi wa kifo cha ndugu yao.
Ndugu jamaa na marafiki wa marehemu AKWILINA wamelaani sana kitendo hiki cha kikatili na cha kinyama alichofanyiwa mtoto wao kipenzi katika familia yao, na inaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwabaini wahusika na wale wanaofuatilia tukio hili kuhakikisha wanatoa majibu yao ya utafiti juu ya kuuawa kwa mtoto wao.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema ni wakati wa kudumisha mshikamano katika kipindi hiki na kwamba kifo hiki kisitugawanye.
Ninawaomba sana ndugu zangu wote tuungane katika msiba huu, tudumishe upendo, tudumishe amani na mshikamano, kwa sababu mambo yote yanayotokea duniani Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, lakini kamwe yasitufarakanishe, yasivunje umoja wetu, yasivunje amani yetu.
Akitimiza wajibu wake ipasavyo, amani ipo na itapatikana. Naomba tumkumbuke AKWILINA kwa ujumbe huu wa amani.
Marehemu AKWILINA Akwilini alifariki Februari 16 mwaka huu baada ya kupigwa risasi jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka wilayani Rombo, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.